Siku ya leo ni siku ambao ni special sana dunia yote, haswa kwa Wakristo. We are celebrating about resurrection of Jesus Christ. Praise the name of Jesus. Lakini kwetu sisi tunasema ya kwamba we are celebrating the risen Christ, aliyefufuka. Tunamsherehekea Yesu aliyefufuka. Praise the name of Jesus. Yesu wetu ashafufuka already. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo usikae na hii mindset ya kwamba Yesu ati ako kwa kaburini. Aa, Yesu alifufuka. All what tuko nayo ni ile remembrance. Ni kama vile tunasemaga ya kwamba leo ni birthday ya Mr. Francis, lakini si leo amezaliwa, kuna ile siku alizaliwa. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo leo ni kumbukumbu ama leo ni kumbusho ya kwamba kunaye aliyekufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Praise the name of Jesus. Na kifo chake kilituletea wokovu. Kifo chake kilituletea ukombozi. Kifo cha Yesu kilituletea freedom. Kifo cha Yesu kilituletea raha. Kifo cha Yesu kilituletea haki ya kuitwa wana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Usipotembea na hiyo freedom ya kuelewa ya kwamba mimi nilipewa haki. Kwa mfano, Jason is my son. Yeye anajua kitu moja, atakula, atakunywa na atavaa, na he does not care kwenye pesa zitatoka. Hata shinda akiomba ati Baba Mungu, kumbuka baba yangu, mpatie pesa nikule. No, it is an automatic thing. So Yesu Kristo, Yohana 1, John chapter number 1. Wacha tuende katika John chapter 1. John chapter number 1. John chapter number 1. Wacha tufungue. John chapter 1 verse number 1. Kuna mtu aliniambia hii mambo ya ulisoma Bible yote ukamaliza na kutuhubiria bila kutuambia, kutufungulia Bible hatutaki. So wacha tujifundishe mapema ni mapema, na wanasemaga mapema is the best. So katika John chapter 1, John chapter number 1 verse number 12. John chapter 1 verse number 12 inasema aje? But as many has received him, who? Jesus Christ. That him inasimamilia Jesus Christ, who? The Son of God. But as many as received him, to them he gave he power to become sons of God, even to them that believe in his name. So the moment you received Jesus Christ as your personal savior, you became a son of God instant. Wewe ni mwana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Wewe sio jirani ya Mungu, no. Wewe ni mwana wa Mungu. Na mwana ako na haki ya kurithi, praise the name of Jesus, baraka ama urithi wa baba yake. Praise the name of Jesus. Mwana, once you become a child, wengi wetu hapa tuko wazazi. Wewe kama mzazi, watoto wako hakuambiagi ninunulie nguo. It is your responsibility to clothe them. It is your responsibility kama mzazi kujua kiatu ya mtoto wangu sasa imeisha, Anafaa asome, anafaa atreatiwe, apelekwe out. Wewe kama mzazi, it is your responsibility ya kujua the growth ya mtoto wako inafaa ikue aje. Mambo ya health, ni wakati wa mtoto kupewa dawa ya minyoo, deworming. Ni wakati wa mtoto kumpeleka salon. Ni wakati wa mtoto kumpeleka kwa kinyozi. Ni wakati wa mtoto kumtreat vizuri. Ni wakati wa mtoto kumpeleka shule. Hiyo ni majukumu yako kama mzazi. Sasa naye Mungu ni baba yetu. In another word, Mungu ni mzazi wetu. Na yale mambo ambayo huwa ninatendea watoto wangu hata bila wao kuniuliza, maana wako na haki. Hiyo haki ndio unafaa kupokea. Ndiposa huwa ninawaambia, once ukijielewa wewe ni nani, Wagalatia inasema aje? Mtoto asipojielewa na asipo grow, if a son hawezi kubali kugrow na kujielewa, ataishi kuwa ni mwana lakini anakaa kama mtumwa. Vitu zake na utajiri wake, zile vitu zote baba yake amemwekea, hataweza kuzienjoy kama mwana, lakini zitaenjoiwa na watu wengine mpaka ile time ata grow. My point is, baraka za Mungu zitakuja ndani ya maisha yako in its fullness wakati utaweza kujielewa. Na si tu kujielewa. Kujielewa ni nini? Kujielewa ni kumature. Wagalatia inasema aje? When a son atajielewa ya kwamba yeye ni mwana na ako na urithi, hapo hapo ndipo utajiri wake na mali yake itatolewa mikononi mwa guardian na aweze kupewa in fullness. The reason we are not receiving the fullness of the blessings of God, the fullness of the joy of God, because the Bible says that the joy of the Lord is what? Is my strength. The reason hauna that fullness of the strength, that fullness of the strength of God in your business, that strength of the fullness of God in your marriage, that strength of God in the fullness, the reason you are not enjoying its fullness, it is because hujakubali kumature ama kugrow up. Praise the name of Jesus. Unapo grow up na unapo mature, hapo ndipo baraka zako ama urithi wako hukuja instant. Praise the name of Jesus. Leo ikiwa ni siku ingine ambayo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, kuna yale mambo ningetaka tuweze kuelewa. Last Sunday niliwafundisha about upendo wa Mungu, na tukaona ya kwamba upendo Mungu aliyokuwa nao ama ako nao juu ya maisha yetu ndiyo imesababisha Mungu atupatie mwanae wake wa pekee Yesu Kristo kama mwokozi wetu. So it is the love of God iliweza kufanya tuweze kupokea wokovu wa Mungu. Praise the name of Jesus. It is the love of God ambayo imefanya tuweze kuitwa wana wa Mungu. Come on, hallelujah. The other thing ningetaka uweze kuelewa ni ya kwamba leo nataka kufundisha about the sweet Jesus. The sweet Jesus. Yesu mtamu, ama Yesu ule mtamu, ama utamu wa Yesu, italingana na vyenye unaielewa. The sweet Jesus. Because mtu ambaye anakukufia, Mr. Mwaura, mtu anajitolea maisha yake, anasema ni uwawe, nichapwe, huyu mtu aokoke, huyu mtu apate raha. Si huyo mtu ni mzuri? Come on guys. Si huyo mtu ni mzuri? If today I can take Mr. Mwaura pale Magunas, nimwambie chukua troli, sukuma, Ikijaa tukutane the other side. We bora hii ijae. Huyu mzee atasema aje? Na huyo pastor ni mzuri. Huyo mtu ni mzuri. Kwa nini? Kuna gharama fulani amelipa juu ya maisha yangu. Praise the name of Jesus. One, ningetaka uweze kuelewa that Yesu katika Genesis chapter number 3, Genesis chapter 3 verse 17. Leo sitasoma King James. Genesis chapter number 3 verse number 17. Nasoma New Living Translation. Inasema, and the man, he said, since you listened to your wife and ate from the tree whose fruit I commanded you not to eat, the ground is cursed because of you. All your life you will struggle and scratch a living from it. Praise the name of Jesus. Nataka kuanza na kusema hivi ya kwamba the reason Mungu alituletea Yesu Kristo ni kwa ajili ya ile dhambi iliyotendwa na Adam wa kwanza. Praise the name of Jesus. Dhambi iliweza kuingia duniani kupitia mtu mmoja ambaye anaitwa Adam. Come on. Are we together? Dhambi iliweza kuingia katika hii dhambi iliingia katika maisha ya mwanadamu na njia gani? One, tunaona hapa ni Mungu, Genesis 3:17, tunaona ni Mungu anaongea na anaongea na Adam, anamwambia kwa maana ulikubali kusikiza sauti ya mkeo na ukaitii na ukadisobey sauti yangu, mimi kama Mungu nilikuambia usikule hili tunda. Naye mtu mwingine akakuja akakuambia kula. Kwa hivyo nini Adam alifanya? Alidisobey Mungu. Kwa hivyo dhambi si yenye watu wanasemaga te kulewa, kuvuta bangi, kukunywa sigara, kufanya ukahaba, kuwa mwizi. Hiyo sio ndio china. That is not the root ya hiyo dhambi. Dhambi, it is sin is disobeying God. So anytime you disobey God, you open a door of sin. Praise the name of Jesus. So wakati Adam alidisobey Mungu, hapo hapo ndipo dhambi iliweza kuingia. Kwa hivyo disobedience ni dhambi. Are we together? Disobedience ndiye mama ya dhambi. Huyu anaitwa Mary. Mary ni mama wa huyu, na tena ni mama wa ule, na tena atakuwa tena mama wa mwingine, na atakuwa mama ya mwingine. So disobedience ndio mama ya dhambi. Huyu mtoto anaitwa Peter, huyu mwingine anaitwa Masi, huyu mwingine anaitwa Njeri. Kwa hivyo dhambi ndio mama ya disobedience, ndio dhambi ya mama ya ulevi, wizi, uongo, fitina. Hizo vitu ambazo sisi huwa tuna interpret ndio dhambi, mama yake ni disobedience. Na disobedience ndio imezaa mtoto ambaye anaitwa wizi. Second born anaitwa usherati. Third born anaitwa uongo. Fourth born anaitwa nini? Bitterness.
Huyo mwingine anaitwa nani? Fifth born anaitwa nani? Si nyinyi ndio mnatembeaga na hawa watoto? Bwana asifiwe. Mbona mnaokoka sana na mnajua hawa watoto mnatembeaga na wao? Fitina, wivu. Aha. Mtoto mwingine tuambie na watoto huyo mwingine. Aha, huyo ni mtoto mwingine. Aha. Seventh born, eighth born, wizi. Aha. Ninth born, uchawi. Aha. Tenth born, ushirikina. Aha. Hao watoto wote mama yao anaitagwa disobedience. Mumeanza sasa kuelewa? Sasa wakati unajikuta uko na katoto kamoja kahawa, unajua saa ingine mtu anakuta na katoto kamoja kanainuka kanakuambia si udanganyane. Halo Emma, uko wapi? Pastor, niko Githurai. Na saa hiyo Emma ako kwa nyumba. Sasa nataka uangalie ndani ya maisha yako, una hawa watoto umebeba polepole. Unajua first born hubeba second born, ama anabeba third born, na saa ingine first born anaweza lea fourth born. Unaweza kuwa kuna mtoto unalea wa baba wa kambo. Bwana asifiwe. Hebu angalia, niko na katoto ninalea. Eh? Bwana asifiwe. Mtu ya keyboard, haleluya. Uko na mtoto unalea. Fourth born ni uongo. Fifth born ni wizi. Mr. Mora. Uko na fifth born. Eh? Jadi, uko na sixth born, ukora. Ati? Haujakosa ka mtoto unalea. Keyboard anasema mtu hajakosa ka mtoto kamoja analea. Praise the name of Jesus. Hawa watoto ndio Yesu alikuja kutuondolea hawa watoto so that tuweze kuwa watu ambao wako na freedom. So that is the sweet part of Jesus Christ. Alikuja kutuondolea hawa ma first born, ma second born, ma third born, so that tuweze kuenjoy raha ya Mungu with freedom. Come on. Praise the name of Jesus. So nataka uanze kuona ule utamu Yesu alileta kupitia kifo chake. Kwa hivyo huyo mtoto ambaye ni third born, fourth born, wewe unawajua hao tumesema, na hao wengine utakuja kuona huko baadaye. Unajua kuna kengine kanaambia kwa kalisaliwa bahati mbaya, kengine kanaambiwa aka nikakuvuta viatu. Si unatujua uto tudhambi, unajikuta kwa matatu umedanganya. Uto tunazaliwa kwa chini ya Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba Yesu alipokuja alikupatia nguvu na uwezo wa kuovercome kila majaribu ambayo shetani atakuletea barabarani. Let me put it in a way that tutaelewa tena. Yesu alipokuja alikupea uwezo na ushindi wa kuovercome watoto wote wa baba wa kambo watakaojaribu kuzaliwa barabarani. Halo, huyu ni msichana amekutana na kijana, hakuwa amepanga mahali anaenda kufanya usherati. All of a sudden ameanza kudanganywa, anajikuta ameenda ameingia kingi. So mambo ya kuingia kingi, hiyo ni wale watoto huwa wanazaliwa barabara, na hao Yesu alitupea uwezo wa kuwakana na kuwakataa. Come on. So mimi nina expect next Sunday, next week, next year, next month hautatuambia pastor sijui kulienda aje. So hiyo story ya sijui kulienda aje leo tume cancel. Maana tumeelewa ya kwamba hawa watoto wa baba wa kambo huzaliwa barabarani. Yesu alitupea uwezo wa kuwakataa. Kwa hivyo kijana wa keyboard, tunagojea utuletee msichana hapa aingilie hii mlango, utuambie ni huyu na tukushikanishe. Lakini si utuletee msichana mwingine na hapo utuambie yenyewe pastor sijui kulienda aje.
Na nikajikuta nimeanguka mikononi mwa Ema na sijui. Hii mambo ya sijui, Yesu alikuja kutuondolea hiyo mambo ya sijui na akatuletea kujua. Sasa Adam akaambiwa, kwa maana you have disobeyed, umenidisobey, kitu moja utaanza kuwa nayo, one, the ground yenye unatoaga chakula, it is now cursed. Jambo la pili likaingia, akaambiwa aje, you will now start struggling. So struggling, it is not part of life. Are we together? Mi naongea kama pastor. Struggling, in another word, hustling, it is not part ya mwana wa Mungu. Si tuliona John chapter 1 verse number 12? Si tuliona hapo? Tulifanyika wana wa Mungu kupitia kumpokea Yesu Kristo. Sasa hii mambo ya kustruggle ndani ya maisha sio part ya mwana wa Mungu, ni part ya dhambi. Sasa pastor, nataka kusema to struggle hii mambo? Yes. Wakati unaokoka na unakaa katika hiyo freedom ya wokovu, kuna kustruggle kwingine kunaondolewa ndani ya maisha yako na unaanza kuexperience freedom ya Mungu. Freedom ya Mungu mwingine ni kama gani? Yesu akasema ya kwamba Baba yenu wa mbinguni huwa anawawaza usiku na mchana, na nyinyi mko na dhamana kuliko ndege wa angani ambao huwa hawalimi lakini wanakula. That provision of food, si ndio tunaona hapa? So curse number one iliweza kuingia ni ya mambo ya kukula. When huyu mtu anaitwa Adam alipokuwa katika Eden, hakuwa anasumbuka kukula. True or false? Alikuwa anaenda anakutana na itomoko, anakula. Anakutana na kiovakado, mananasi, anakula. Anaangalia nini inaitwaje? Mihogo, anachukua tu, anakula. Angetaka kukula swara, hakuwa ana struggle. Kwa hivyo jambo moja, Mungu anapoanza kukupea hiyo haki ya kuwa mwana wake, ile kitu Mungu hukuondolea ni kustruggle upande wa kukula. Na ndiposa unakuta shetani amemkuta Yesu pale mlimani. Kitu ya kwanza shetani alijaribu Yesu nayo ni chakula. Akamwambia, badilisha haya mawe uyafanye mkate. Naye Yesu akamwambia shetani aje, kumeandikwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate ila kwa neno lote ambalo litakalotoka katika kinywa cha Bwana. So Yesu akavunja kasi ya kustruggle upande wa chakula. Yesu akavunja kasi ile shetani analeta in terms of manipulation. Unakuta shetani anakumanipulate so that ukule. Si tunaona shetani anamanipulate Jesus, badilisha mawe. That is manipulation. So kitu moja Yesu alifanya hata kabla hajaanza kuhubiri, the first curse Yesu alivunja ni ya mwanadamu kustruggle upande wa kupata chakula, because that was the first curse yenye Mungu alirelease ndani ya mwanadamu. So tuna celebrate Yesu ambaye alikuja kutufungua kutokana na laana ya kustruggle upande wa chakula. Hapo mngesema amen. Kwa hivyo ninatamania hivi karibuni kuona mkiongezea weight vyenye mmekula, kuona mkianza kunona, mnakanyanga kilo hivi, inasema nao juzi ilikuwa 55, sasa inasema uko 68. Juu kasi ya kutokukula Na kukula na shida iliondole. Kwa hivyo the reason we are celebrating the reason of Jesus Christ, it is because he broke the curse of struggling in the area ya sisi kukula. Genesis 13, Genesis 3:17. Tumeona Mungu the first curse alirelease ndani ya maisha ya Adam ni kumwambia utateseka kwa kukula. Praise the name of Jesus. The other thing ningetaka tuweze kuelewa, the reason we are celebrating the reason of Jesus Christ, it is because one, tumeona alivunja struggle. Number two, akamwambia Genesis 3:17, Mungu akamwambia Adam, the ground is cursed. Haya, remember when Jesus was praying in the land of Gethsemane, what happened? When he was praying, nini ilifanyika? Damu yake, yani the sweat, sweat yake ilifanya nini? Iligeuka ikawa nini? Kama matone ya damu. Alafu ikafanya nini? Bible inasemaga ikaanguka kwa ground. So there is, wakati the blood ya Yesu, which was the sweat, ilipoanguka kwa ground, Yesu alivunja the curse that was on the ground. The reason we are celebrating the risen Jesus Christ, it is because he broke the curse of the ground that was pronounced na Mungu in Genesis 3:17. So through his intercession, through his prayer, akasweat. Tunaona Mungu anamwambia Adam aje, you will sweat. So through the sweat of the blood of through the sweat of Jesus, Yesu akavunja the curse ya kutoil, ya kustruggle. Oh, karabashanda. Kwa hivyo sisi tulipompokea Yesu Kristo, kuna laana tulifunguliwa ndani yake automatic, ni vyenye hatukuelewa. Hii laana ya kustruggle, sijui nitavaa aje, sijui nitakula aje, sijui nitafanya nini, sijui hii mambo ya kuhangahangio, hii mambo ya kuhangahangio hapa na pale, hiyo struggle Yesu alivunja. And today I pray for you in the mighty name of Jesus, as you come out of this place, inua mkono wako unapotoka katika mahali hapa, tunaposherehekea ushindi huu wa Yesu kufufuka, ninatangaza kila laana, kila uchungu, kila kuhangaika ambao umekuwa nayo katika hiyo wa majira, maana hauko unajua neno la Mungu na hauko unajua utamu wa Yesu Kristo, hiyo laana be broken in the mighty name of Jesus. Hiyo laana ya kusumbuka kukula, laana ya kusumbuka kuvaa, laana ya kuhangaika kazi, leo natangaza ivunjike in the name of Jesus. Natangaza na kuweka huru, natangaza mwili wako, mawazo yako, maisha yako yafunguliwe in the mighty name of Jesus. Shakabasaya. Hallelujah. Jambo lile lingine ni ya kwamba ningetaka tuweze kuona. Don't forget my title of my message is The Sweet Jesus. Let us go to the First Corinthians. First Corinthians. You know, wakati Eva, when do you Eva, si ndio? Wakati Eva received Christ, the first day tulifungua kanisa, alikuja church. Alipookoka, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuokoka. Alipookoka, the first miracle Mungu alimfanyia that very day, that very week, ni kumpatia kazi. So hiyo inamaanisha Yesu aliyepokea ni Yesu aliyefungua maisha yake instant. Sijui kama mnanielewa. Yesu anapokuja ndani ya maisha yako, kuna zile miujiza zinafaa zifanyike instant in your life. Praise the name of Jesus.
1 Corinthians chapter 15 verse 45. Are you there? Mi nasoma New Living Translation Bible, 1 Corinthians chapter 15 verse number 45. The scripture tells us the first Adam became a living person. Some versions, they say a living soul. But the last Adam, that is Christ. Umesikia clarity? Bible imeclarify that we have two Adams. Is Christ, is life-giving spirit. So we have the first Adam mwenye alidisobey Mungu na dhambi ikaingia, ambaye anaitwa the living person, the living soul. Okay? And now tunaintroduciwa to another second Adam ambaye anaitwa Christ, ambaye who is the risen Christ. Tunaambia kwamba he is a life giver, a spirit of life. Kwa hivyo the reason tuna celebrate the reason of Jesus Christ is because Mungu alitupatia Kristo, naye Kristo akatuletea life. Now, what kind of life is this? When Adam alipokuwa anaishi katika garden ya Mungu, alikuwa na ile longevity ya maisha, longevity of long life. But wakati dhambi iliingia, kifo kikaingia. Now, kuna vifo aina mbili. Kuna kifo cha mwili ambacho ndicho tunasemaga alikufa akiwa na 80, alikufa akiwa na 100. Kama wewe utakufa ukiwa na 100. Hawezi sema amen? Mimi nimesema utakufa with 100. Kwa hivyo hapa katikati mimi I'm not expecting kukuona ati umekufa. Hapa katikati we are not coming for your burial. Niki muthu na ndĩrou ni ndĩroiga atĩrĩrĩ, haha gatagatĩ ndũrakuĩra, tũgagũthika wĩna igana. Kwa hivyo mambo ya kufikiriaga utakufa ukiwa juu ya bodaboda tumemaliza leo. Ukikula mitura ati nitafikiria nimenyongwa na maji naweza kufa, hiyo tumemaliza leo. Halo, ukitembea barabarani ukikwazwa, ukijikwaa, unaanguka, unafikiria kukufa, hiyo mambo tume. Mtu kukuambia nitakuua, hiyo mambo tume. Wewe hautakufa ukiwa mbichi. Maandiko inasema you will die at 100. Unajua tu, mnajua ile tu ya Daudi ya 70. The Bible says in the book of Isaiah chapter number 65 verse number 20. Isaiah 65 verse number 20. Inasema hivi ya kwamba you will die at 100. Ati huko hakutaonekana mtoto atakaye kufa akiwa mchanga, ila mtoto atakuwa akikufa at 100. So kuanzia leo pokea neema ya kuishi maisha marefu. Psalms 91 verse 16 inasema aje? I will satisfy you with long life. So hii mambo ya kufikiria ati mtu atakutishia maisha akwambie nitakuua, mwambie mimi Mungu alisema I will die at 100. Na unasoma maandiko unamwambia shetani it is written. Wakati magonjwa inakuja, kihoma inakuja, unajikuta homa imekuja, unaanza kusema hey, mpaka juu eti sauti imepotea. Sasa nimeli sauti imepotea. Anaanza kusema hey, mimi nasikia nitakufa. Unaambia hiyo mambo ya kusikia. Listen. The Bible says in Isaiah 65 verse 20, I will not die at 38. I will not die at 44. I will not die at 50.
Saa hiyo gari imeyumbayumba barabara hivi. I will not die at 60, but the Bible says I will die at 100. So lazima uanze kukaa kama mtu ambaye anaelewa. Maandiko inasema, and this that is Christ, the second Adam is Christ. And he gave what? Is a life-giving spirit. So the reason we are celebrating Jesus Christ, the reason we are having this celebration ya Easter, it is because Yesu alituletea a spirit of life. So sisi si watu wa kukufa ovyo ovyo, biashara zetu si za kukufa ovyo ovyo, marriage zetu zitapata uhai, kazi zetu zitapata uhai, huduma zetu zitapata uhai, watoto wetu watapata uhai. Hallelujah. So kuanzia leo, let your mind be changed. Praise the name of Jesus. So the reason we are celebrating Jesus Christ is because alituletea life. Okay? Another thing is that through the blood of Jesus Christ, all generational sins, all inheritance za dhambi za kupitia damu, Yesu Kristo aliweza kuzivunja kupitia his blood. So kupitia damu ya Yesu hakuna generational curses ambazo watu huwa wana inherit, kwa maana sisi ni wa uzao wa first Adam, tuliweza kuinherit dhambi ya Adam kupitia blood. Okay? Naye Yesu alipokuja alifanya nini? Alipotoa damu yake kama the blood of covenant. Bible inasema aje katika Wahibrania? That the blood of Jesus Christ imeinuliwa kuliko damu ya wanyama, imeinuliwa kuliko damu ya mbuzi, imeinuliwa kuliko damu ya mwanadamu. And through that blood, Bible inasema aje katika Wahibrania 12, I think mstari wa 24 inasema aje? It is speak better things. So the blood of Jesus, the reason to celebrate the risen Christ is because alituletea his blood, akatuzaa na damu yake, akatutoa katika agano la damu ya the first Adam, damu ya failure. Si tunaona Adam, Genesis 7, Genesis 3, Mungu amempatia Adam shamba, amemwambia tawala vitu zangu zote, tawala kila kitu. Tunaona nini iliingia? Adam aliweza kufail, si ndio? Watu wa Ngai, watu wa Mungu, tuko pamoja. Tunaona Adam akifail. So ile mambo ya kufail, Yesu alikuja akavunja ile damu tulikuwa tumeinherit kwa Adam, the first Adam, ya failure kwa kila kitu. Akafanya nini? Akaivunja. Kwa hivyo kutoka leo mimi natarajia kuona hauta fail tena. Hautakuwa unaanzisha kitu halafu ina fail. Kama utapata mchumba, utapata mchumba na uolewe na ndoa yako isimame. Come on. Kama utaanza biashara, I am not expecting kukuona ukifunga biashara. Come on. Ninatarajia kuona biashara yako, huduma yako ikinawili, ikigrow, because imetenganishwa from the covenant of failure. Another thing inasema aje? That the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. Who is Abel? Abel ni shosho yako, mama yako, baba yako, babu yako. Siku hizi Wakikuyu wameingishwa katika maujinga ujinga ingine ya shetani, ati sijui wanaitwa gomi. Maandiko inasema, oh, na mimi nawaombea kama Mary umeingia hiyo chama, Mkiwa na Francis mtoke leo. Tunaelewana? Hii mambo ya ati unakumbuka tunalipa deni ya mtu aliyekufa. Sisi wana wa Mungu, Bible inasema God is not God of the dead, but God of the living. Come on. Kusipatikane mtu mwingine wa kukuhubiria ati uko na deni sijui na watu waliokufa. We don't have that covenant with the dead. Kama ulikuwa na ibada mnaenda kukumbuka. Sisi hapa, sisi hatukumbukagi waliokufa. Ati shosho yetu alikufa, sasa tunafaa kwenda kutembea kwa kaburi yake. The Bible says akikufa, he is dead. Kwa hivyo Emma, sikutarajii kusikia tumekosa kuja kanisani, maana kwenu mlikuwa na kiririkano sijui ya shosho yako, mlikuwa mnaenda kukumbuka sijui nani wenu ndio anafikisha miaka 8. We don't have covenant with the dead. Come on. Wacha niwasomee neno. Na alikuwa shosho yangu, nimeitwa kama yeye. Twende Job chapter 7. Wote ambao huwa wanaenda katika ibada za watu kukumbuka ibada za watu waliokufa, sisi hatuna agano na wote waliokufa. Ukikufa, maandiko ina acknowledge umekufa. Job chapter number 7. Job chapter 7. Job chapter number 7 verse number Acha nifungue Bible yangu, twende word by word. Hii mambo ya kukumbukaga waliokufa. Job chapter 7 verse number 9. Are you there? Yako inasema aje? As the crown is consumed, as the crown is consumed. To be consumed ni kumalizwa kabisa. Mnanielewa wenye hamukusoma? Haya, inasema aje? As the crown is consumed and vanish away, so is he that goes down to the grave, shall come up no more. Shall, Si umesikia? Ati waliokufa hakuna wakati watarudi tena. Kwa hivyo wewe unayeota na watu waliokufa, Bwana asifiwe, unafaa uelewe ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuniondolea maroho ya kuota na watu waliokufa. Ati nilikuwa naenda hivi na barabara, mtu aliyekufa akanitokea, nyanya yangu akaniambia usiende upande wa east, enda upande wa west. Bible inasema they will never come back again. Hello? Alafu tena hapo chini nasema aje? Verse 10, he shall return no more to his house. Ati hakuna wakati huyo aliyekufa atarudi kwa nyumba yake tena ama kujua watu wake. Sasa wewe, huyu shosho yako mnaotaga na yeye, huyu nyanya yako huu unaota na yeye, huyu mama yako huu unaota na yeye, anakujua aje? Wewe uone hiyo sio mama yako? Hii ni maroho. Ndotaga na maito. Ndotaga na shosho na guka. No. Bible inasema he shall not return anymore to his own, neither shall he. That word shall, it is mandatory. That word shall inatia uzito na kusema ni lazima. Hatajua watu wake tena. Wewe huyu aliyekufa anakujua aje? Huyo aliyekufa Emma, mnajuana aje? Anajua kwako aje? Ati shosho yangu, wewe umetoka Nyandarua, umetoka Kisii, umetoka kunaitwa aje?
Si useme kwenu. Bwana asifiwe. Alafu ati shosho yako aliyekufa anajua unaishigi Ruaka aje, na akikufa hakuwa anajua mahali kunaitwa Ruaka. Shosho yako akikufa hakuwa anajua kuna mahali kulikuwa kunaitwa Nairobi, Kangemi, Runda. Ati sasa waliokufa wanaitisha pombe. Hiyo ni aguruki, hiyo ni mapepo. Ati walio aliyekufa alinitokea kwa ndoto gani? Sasa tutaamini mambo ya Wakikuyu ama tutaamini what the word of God says? So lazima ujifundishe kutofautisha. Mimi ni mwana wa Mungu na haki zangu na survival yangu, maisha yangu is tied with the word of God. So ndikana kuigue, nisikai kusikia ati Mary umekosa kuja kanisani so that ukaimbishe wimbo igongona-inĩ rĩa cũcũ wanyu wa kĩririkano. Unasikia? Ile siku utamiss kanisa ati tunakosa mtu ya kutuchezea keyboard, ati niko Murang'a tunakumbuka my grandfather. Unajua tumeitwa kama yeye. We will beat you. Tutakunyorosha. Wacha hivyo mlikuwa mnasema ati Ng'ang'a amecharibu. Hiyo siku nitawachapa makofi hata mimi. Ulikuwa wapi? Na maandiko inasema tusiende kukumbuka waliokufa. Ulikuwa wapi? Amuka. Bwana asifiwe. Hello? Are we together? Kuna mahali tunaenda? Yes. Jambo lile lingine ni the reason we are celebrating Jesus Christ. 2 Peter chapter number 1 verse 4. 2 Peter chapter number 1 verse 4. I still have more time. If you are there in 2 Peter chapter 1 verse 4. Inasema hivi: by which have been given to us exceedingly great and precious promise, that through this you may be partakers of divine nature, having escaped the corruption that is in this world through lust, through flesh. The reason we are celebrating the reason of Jesus Christ, it is because one, he made us to be partakers of God's nature. Genesis chapter 2 and Genesis chapter 1. Tunaona Mungu akisema aje, now let us create a man after our own image. That word image is also nature. Praise the name of Jesus. Sasa hii mambo ya kuambiwa sijui wewe unafananaga na guka yako, hata hiyo mapua tukiangalia bali yang'ania, sisi we don't fanana with them. Once tunaokoka, kuna nature huwa zinaondolewa na tunapewa. Maandiko yanasema aje? That tukatolewa katika this corrupted flesh, corrupted nature, tukapewa a divine nature. Divine nature gani? Yenye it cannot inherit sukari ya babu. Ati unajua kwetu, sijui kama ushaikuwa na watu wanasema ya kwamba hii familia mama yake alikufa na kansa, baba yake alikufa na HIV, nyanya yake alikufa na ajali. Hawa watu kila ile familia wanakufaga na hii magonjwa ya sukari na ile familia. Sijui kama ushaikutana na mambo kama hiyo. Ama ni mimi tu ninaambia kwa ofisi. Unakuta mtu amekaa tu hapa. Unajua kwetu, sasa hiyo ni ema. Kwetu lazima tukue tuna sneeze kila wakati mara 8. Echo. Echo. Ati tumeinherit mpaka ndugu zangu lazima, na hata shosho yetu alikuwa anafanyaga hivyo. Sisi we don't have the nature of the old. We have the heavenly nature. Come on. So Yesu alipokuja, alikuja ku break the curse ya inheritance zote huwa tuna inherit through the natures zenye tumezaliwa kutoka kwake. So that is the freedom that we receive through kufufuka kwa Yesu.
So the reason we are celebrating the reason of Jesus Christ is because alivunja laana ya all manner of satanic nature. Hata kama science inaongea inasema DNA, hiyo damu na masikio inafanana na kwenu, ni hapa. Lakini mimi siishi kwa ajili ya hapa, ninaishi kwa ajili ya life ingine. Version zingine zinasema because of the lust of the flesh. Kwa hivyo Yesu alikuja kutuondolea all manner of lust of the flesh. Bwana asifiwe. So hii mambo ya hujaielewa mpaka saa hii, eh? Eva, eh? Hujaielewa mpaka saa hii mambo ya kutofautisha love and lust. Sasa elewa ya kwamba kuna utofauti wa lust and love. Maandiko yanasema love is patient, si ndio? So hii mambo ya unakutana na mtu saa hii ati love of the first sight na unajikuta umelala kwake. Bwana asifiwe. That is not love, that is lust. Na Yesu alikuja kuvunja the corruption of the flesh. Ati tunakutana na Mr. Mwaura leo. Ati sasa Mr. Mwaura anaanza kuwa na desire na mimi. That is lust. Na hiyo ndio ile mambo inasumbua watu. Unakuta mwanaume ati ana admire, sasa mimi nakaa hivi. Sasa ati Mr. Francis anakaa hivi, anaanza kusema hey, na pastor he is very handsome. That is lust. Ati unakaa hivi, unafikiria na wewe ni dada, unafikiria dada mwenzako ati she is beautiful, angalia hizo haga, angalia sijui hiyo. Hiyo ni lust. Bwana asifiwe. Unakuta mtu wa keyboard ana date wasichana watatu, kanisa hii ako na mmoja, kwenye wataenda Kigosho ako na mwingine, wakienda kwa Bishop nani tena anapata mwingine huko. Sasa anawapima ati wote ni gauge, thermometer ya kuwapima ni nani atakuwa five material. That is not love, that is lust. Mimi sisemi keyboardist wetu, lakini huyo keyboardist, Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu tu ako hapa anajua ako na huyu dada na ako na huyu ndugu na ako na ndugu mwingine na dada mwingine mahali. Bwana asifiwe. Halo, ati anawapima nani anaweza kuwa husband material, husband wife material, na anatuambia wote anawapenda. Sio love, ni lust. Mimi naomba msipatwe na lust. Na ile lust ilikuwa inakusumbua, naomba kwa jina la Yesu Kristo ufunguliwe from today. Bwana asifiwe. Haleluya. Juzi nimesikia watu wakitama TikTok. The reason you are not women, the reason you are not posting the man that you love is because when you know very well when you post that man, kuna mtu wa nywele ataondoka. Kuna mwenye alinunua kiatu ataondoka. Mimi naomba muwapost. Tunasikizana? So that hiyo marasti yote iondo. Tutaokoka ama hatutaokoka? Bwana asifiwe. Sasa hii kanisa ilifunguliwa hapa juzi, huyu pastor amekuwa very strict. Sasa hatuta nini? Lazima tukutengeneze. Bwana asifiwe. Hii ndio faida ya kukumbuka Easter. Bwana asifiwe. The other thing about Easter, kitu moja ningetaka uweze kuelewa is that sisi sote tunajua ya kwamba Yesu aliwekwa msalabani. Si ndio? Now, what hold Jesus on the cross? What hold Jesus on the cross? Jedi? Uh-huh. Eva? What hold Jesus on the cross? My brother, what hold Jesus on the cross?
Nails. Okay. Ni nini ilishika Yesu pale msalabani? Ni nini ilishikilia Yesu pale msalabani? Jadi ametuambia love. Mary? Wedo. Aha. Faith. Okay. Dhambi zetu, okay. Now, praise the name of Jesus. Na maana anasema nails. Praise the name of Jesus. Now, what hold Jesus on the cross was not nails, was not faith, was not other things. But what hold Jesus on the cross was John chapter 3, verse 16. For God so loved the world. That word, love. So love hold Jesus on the cross. So the reason we are celebrating the risen Christ is because we found a genuine and true lover and love. So there is no any other true love. There is no any other genuine love that unaweza pata huko kwa dunia. The true genuine love utaipata kwa Yesu. So love ilishika Yesu ama ilishikilia Yesu pale msalabani. Okay? So the reason we are celebrating Jesus Christ, the reason of Jesus Christ is because he has given us love. Na mimi nakuombea kuanzia leo uanze kuexperience that love ya Mungu. Uanze kuexperience that love ya Mungu. Paul akiongea kuhusu love ya Mungu anasema aje? Upendo wa Mungu ni mpana, hauna mwisho. Ukienda upande wa chini hauna mwisho. Hauna mwisho. Ukienda juu hauna. Kwa hivyo wewe umezungukwa na upendo wa Yesu. Praise the name of Jesus. Si hata kuna mwimbaji anatuimbiaga upendo wa Yesu. Aha. Aha. Kama mawimbi upendo. Wewe kwa hivyo wewe unayesema nasikia nikiwa lonely. Nasikia nikiwa lonely sina mtu wa kunilove. Acha nikwambie. Hiyo Yesu alikuja kuondoa hiyo loneliness na anakupenda. Na upendo wake atakufanyia yale mambo boyfriend wako hawezi kukufanyia. Atakufanyia kwa upendo wake yale mambo mama yako, baba yako, ndugu zako, hata pasta wako hawezi kukufanyia. Maana upendo wa mwanadamu ni seasonal. Kuna mtu tu anakuja kanisa hii so that apate mtu ya kuoa, alafu tena akioa ahame aende the next church. Huyo mtu tunaweza sema anatupenda kweli? Kuna mwingine tu anatufuata so that jambo fulani litendeke ndani ya maisha yake. Likishatendeka ni wetu kweli. Si hata kuna mwimbaji mmoja aliimba kwa hizi nyimbo za Wakikuyu, we ndwarĩ witũ, nĩ thĩna wa gũtuĩte wewe haukuwa wetu, ni shida ilikuwa imekufanya wewe ni we, lakini ulipoomoka, hey, Bwana asifiwe. Mimi naomba hata ukiomoka, maana utaanza kuomoka kuanzia leo, usibadilike. Mimi ninajua, nina uhakika utaanza kuomoka, utaanza kuongezewa mshahara, usipotee kanisa. Ukibarikiwa na manguo mingi, usipotee kanisa. Ukibarikiwa na nyumba kubwa, usitoroke kanisa. Ukibarikiwa na gari kubwa kuliko yangu, usitoroke kanisa. Unajua kuna Wakristo wanakamatagwa na mapepo ya kiburi. Anakaa na pasta, pasta anamuosha kwa maombi yake. Unajua pasta si huwa wanaosha watu. Mary, kuna mama mmoja alikuja tukiwa Keno. Alikuja akiwa mweusi kama wewe tu. Akiwa mweusi kama wewe tu. We will show you those videos. Alikuja akiwa mweusi kama wewe tu. Bwana asifiwe. Tukamuombea siku moja, nikamuombea nikasema, watu kutoka leo kama hii rangi sio yako ya kutoka mwanzo, ubadilike.
Huyo mama akaanza kuwa mweupe. Si kuna ile wakikuwa nasemaga kutheuka. Sasa akatoka kwa ile kutheuka akawa sasa mweupe. Anajiangalia na picha anaona sio mimi na sio makeup amejipaka. Akaangalia picha yake na akaangalia hii present na akiingia hiyo church akakuta hawa watu ni wawili. Alikuja siku moja kwa ibada akasema niko na ushuhuda. Ushuhuda si ya kwamba ati Mungu amenipea magari. Ushuhuda ni ya kwamba niliingia hii kanisa nikiwa mweusi na sasa mimi ni mweupe. You remember that woman mwenye alikuwa anatuongoza sifa? Yes. The good thing, sisi tunakuwa na video. Hatujai kosa video. Tunawekaga record. The reason we are giving you your videos zenye inaimbisha hapa, so that utaanza kuona some changes in years to come. Na utaanza kutuambia haya, nikiingia hapo. Msichana mwingine alikuwa anaitwa Tabitha, alikuwa anatuongoza ibada. Akikuja hapa kanisani kalikuwa ni ile weupe imeparara. Weupe yenye imeparara. Na alipoendelea kumtumikia Mungu wa madhabahu hii, alikuwa anaimba wimbo mmoja tu, cha kutumaini sina. Anaimba hiyo, anarudia, anarudia, na anatuambia, pastor, mimi ni wa praise and worship. Na mimi ninamuencourage, namwambia Mungu akubariki, umetuongoza ibada. Na nilikuwa namwambia Tabitha, kuja utuongoze sifa. Anatuongoza sifa. Tunarudia hiyo wimbo tu. Siku moja anga ikafunguka, nyimbo zikashuka. Zikashuka. Akawa mweupe. Akawa msmart. Dressing code ikachange. Akaanza kuvaa. Hey, hallelujah. Mpaka wa leo anatembeleaga katika anga mpya. Mimi ninajua ya kwamba from today unapotoka mahali hapa kuna mambo yako itabadilika. Mimi niko na hiyo ushuhuda, niko na hiyo testimony ya kwamba from today your life will never be the same again. The reason we are celebrating the reason of Jesus Christ is because alituletea ushindi. Alituletea ushindi. Pale msalabani alisema aje? John chapter number 19 verse number 30. Ndio nafunga nayo. John chapter number 19 verse number 30 inasema aje? When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up his spirit. Hapa ni pale Yesu alikuwa pale msalabani. This drink, mnakumbuka Yesu akisema hapo verse 28 inasema aje? Yesu akasema akiwa msalabani ako na kiu. Kuliko kupewa maji akapewa nini? Dhiki. Dhiki ilikuwa ni kitu bitter. So Yesu, the last curse, the last curse Yesu alivunja pale msalabani, it is bitterness. Kikombe cha bitterness. Kuna watu wako na bitterness maana ulibetrayiwa na your boyfriend. Kuna mtu ako na bitterness ulibetrayiwa na your husband. Kuna mtu ako na bitterness ulibetrayiwa na pastor. Kuna mtu ako na bitterness ulibetrayiwa na fulani. Those bitterness za betrayal. Yesu ameitisha maji, kuliko apewe maji anapewa dhiki. That is betrayal. So the last curse Yesu alivunja pale msalabani, it is a curse of betrayal and bitterness. Na kutoka hapo akasema it is finished. Kwa hivyo we are celebrating the reason of Jesus Christ or the reason of Jesus Christ because alitufungua kutokana na curse of betrayal, curse of bitterness. Kwa hivyo today I'm expecting Mungu akufungue kutokana na any kind of betrayal. Watu ambao wanakuja wanajifanya ni marafiki lakini wanakubetray. Watu wanakuja wanajifanya wanakupenda Lakini wana kubetray. Watu wanakuja wanajifanya mtafanya biashara na wao, lakini ni ma betrayer. Kwa hivyo ninakuombea siku hii ya leo, tunaokuwa na ufufuo wa Yesu Kristo, ukumbusho wa Yesu Kristo kufufuka, any betrayal that is in your life iweze kuvunjika. Whoever that has been amepandwa na shetani ndani ya maisha yako kukubetray, leo Mungu amuondoe. Na Yesu akasema it is finished. So yale mambo yote leo nimekufundisha, the benefits zenye Yesu alileta. Yale mambo yote nimekuonyesha Yesu alikuja kutuondolea leo na inakusumbua leo, nina declare ya kwamba it is finished. Na kutoka hapo Yesu akapewa jina ingine, akaitwa Christ. Christ means the anointed one of God. Wakachukua taji ya mwimba wakamdungilia pale kwa kichwa, wakamuita Christ. Christ means this is the anointed one of God. This is the Messiah. This is the one of God. So, that word Christ, it means the anointed of God. So Yesu kukuja kwake alikuja kutuletea the anointing ya Mungu. What is the work of the anointing? Isaiah, tuende katika kitabu cha Isaiah chapter 10 verse 27. Isaiah chapter 10 verse number 27 inasema aje? If you are there, say amen. Kama umefika katika kitabu cha Isaiah chapter 10 verse 27, say amen. Mimi nimefika hapo. Inasema hivi, and it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off your shoulders, and his yoke from your neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. Some versions like NIV inasemaga because of your fatness. Si tunajua mtu akikuwa mnono ni mafuta imekuwa mingi. Kama mimi niko na mafuta mingi, nikakarangwa hivi, hey, mafuta inaweza pangwa. Eh? Nino gorona garago nyingi mundu wa Ngai. Bwana asifiwe. Nikawekelewa hivi, nisungushwe hivi, na karai iwekwe hivi. Hey. Bwana asifiwe, mafuta ni mingi. Sasa inasema hivi, because of the anointing, the yoke, which yoke? The Adamic yoke yenye tumeona, the yoke of the first Adam. Na yale mambo huwa inashika yoke. Si mnajua punda kale kakitu huwa inavuruta ako cat, tunakaitaga cat, ako ndiko kanaitagwa yoke. No, hapa kwa shingo, yes, si huwa inawekwa kitu hapa, hiyo kitu so that iweze kuishikisha hii kwa mabega yake, that ka thing ndiko kanaitagwa yoke. Sasa yoke ndio ile ndio mbaya, maana yoke ndio hupatia the cat uwezo wa kubeba. So any yoke ambayo imekuwa ikikuyoke, yokes of sickness, yokes of failure, yokes of frustration, zinafanya unakuwa na kaburden kanaitagwa bitterness, uongo, kiburi, majivuno, hasira. Sisi kwetu tunakuwa na hasira. Siku moja nilikuwa na hasira mbaya mimi, ile hasira mpaka unatetemeka, unagongesha kitu chini kwa ajili ya hasira. Wakati niliweza kureceive revelation hii, hiyo yoke ya hasira ikanitoka. Kuna mtu hapa ananisikia na kuna mtu ananiwatch Facebook na TikTok, anakuwaga na hasira na anajivuniaga Mimi hasira zangu, mimi ni ule mtu ambaye ana hasira zangu. That is yoke. Mimi nakuwa na hasira zingine za kugongesha. Mimi naweza kukugonga. Unajua haunijui, ulikuwa umeniona usiku. Those are yokes. Na hiyo kusema tulikuona usiku ni burden. Ati Mr. Moro atatemeka. Siku moja Jason alikuwa anakasirika akiwa mdogo mpaka anarukaruka hivi. Amekasirika mpaka ana vibrate. Tukashika yeye, tuka-anoint, akatulia. Bwana asifiwe. Tukajua hapa kuna kayok, wacha tukavu. Wengine ni yoke ya hasira, anakasirika hivi, analia na huko, anakula mpaka anajiuma. Hasira, anakasirika mpaka anakula vidole. Hasira mpaka anajigongesha ku. Those are yokes. Hasira zingine hautaongea na mtu, unatoroka kwenu. Ati unaenda kujikalisha Nyandarua, wewe ni man survivor. Hasira mpaka za kutoroka nyumbani. Hasira zingine unatoroka mpaka unabeba, zinabebana na wale watoto wa kambo tuliona wizi. Sasa hiyo ni Emma anaolewa, alafu wanakosana na husband, ati juu amekasirika anaita lori. Inabeba vitu zote za nyumba, anaenda. Hasira inabeba mpaka mtoto inazaa mtoto anaitagwa wizi. Bwana asifiwe. Wezi hawako hapa, lakini kuna wezi walibebaga vitu zao za watu wengine za nyumba. My brother, ushaikutana na mtu anakasirika, ama umeona mama amekasirika ama mzee amekasirika, anabeba mpaka yani mtu anakasirika mpaka anafukuza watoto wake. Mtu anakasirika kwa ajili ya hasira, inazaa mtoto mwingine mpaka anachoma nyumba, anaua. Sijui kama mshaiona watu kama hao. Ati alikasirika mpaka akaua mama na watoto, akaua mzee na watoto. Hasira. So Yesu alikuja kuvunja nira za hizo hasira. Kwa hivyo ndiposa Yesu hakutoa hasira. Kukasirika Yesu hakutoa kwa Bible. Alisema na mkasirikage, lakini mkikasirika usikae irara kama bado uko na hizo. Kwa hivyo kukasirika it is scriptural. Maana si hata Mungu anakasirika na sisi na dhambi zetu, na saa nyingine anatujudge, anatupea judgment. So kukasirika it is judgment. Lakini si kukasirika ya kuiba vitu za wenyewe, sio kukasirika ya kuua watu. Anasema kasirikeni, lakini mnapojua kwenda kulala, jua ikienda kulala hivi, make sure hasira haiko na wewe. Watu wengine wanakasirika, wengine ni wamama, anakasirika, anakasirika, Bwana asifiwe. Anakasirika mpaka anakasirika kila. Wamama, Bwana asifiwe, wenye wako hapa, hao hawakukuja kanisani. Wenye huwa wanakasirika mpaka kwa jugo right hakuna. Amekasirika mpaka hawezi kukula. Mimi hata wakati nimekasirika, saa hiyo ndio nakulaga chakula mingi. Na ninasema niongezewe, tafadhali niongeze. Na saa hiyo ndio nasema enda nipikiwe mpaka chai na nimekasirika. Saa hiyo ndio napataga space. Mimi naomba ukikasirika usikataage kukula. Unakasirika na unakula na unasema niongezee. Kuna sosa? Mr. Maura, hatukatai ukasirike, lakini ukasirike na ukule. Mary, hatukatai ukasirike, kasirika na usiimbe, atuite karoli, alafu tena uhame na vitu za wenye. Bwana asifiwe. Ati sasa mtu wa keyboard amekasirika hata kuja kanisa. Anakasirika sasa, amekasirika na kina praise and worship juu amekasirikana. Sasa anawapigia off key. Mtajua na mimi ni nani. Anawanyonga mpaka microphones juu ya kukasirika.
Hello? Mimi naomba praise and worship, Bwana asifiwe. Wacheza vyombo wa hii kanisa, Bwana atukuzwe. Waimbaji wa hii kanisa, haleluya. Mkikasirika, hii mapepo ya sijui unazimia wengine microphone, wengine unapoteza sound, unacheza off key. Sio hapa. Wewe kasirika, lakini wakati umekasirika, give us your best. Tusimame kwa miguu yetu. Leo nataka kuwashirikisha katika hii covenant ya Mungu ambayo inasema the reason Yesu Kristo alikuja, it is to break all yokes. And how does Christ break yokes? By anointing. So today I want to anoint kila mtu. Either it's your first time to be here. Hatujui Mungu atakupatia department gani, hatujui utakuwa unafanya kazi gani katika hii huduma, but ufanye huduma na uishi maisha ya kuwa na freedom. Mimi sitaki kuona ukifanya huduma, ukiishi maisha ukiwa na yokes. Yokes of poverty, zile tuliona struggle ya kukura. Leo hizo yokes tuna break them today. Yokes za marriage kuwa na uchungu, we are breaking them today. Oh, nisaidie na hii anointing oil. And I believe after this anointing service, nilipokuwa mlimani nilisikia tu Mungu akiniambia, go and anoint my people for me, so that niweze kupata njia. Maandiko yanasema ya kwamba Musa aliambiwa atengeneze anointing oil, na alipotengeneza anointing oil akaambiwa anoint madhabahu iitwe holy. Anoint watu wote, the congregant, so that niwaite holy na niweze kuleta uwepo wangu juu ya maisha yao. Wakati Mungu alianoint David, what happened? David was transformed. Nini ingine na happen David alipoanointiwa? Tunaona another spirit came upon David. Na kutoka hiyo siku David hakuishi maisha ya zamani, aliishi maisha mengine mapya. So I believe today as I anoint you, any yoke ambayo imekuwa ikisumbua maisha yako, kupata kazi ni shida, kuvaa ni shida, kumtumikia Mungu ni shida, kuoa na kuolewa ni shida, generational sicknesses, generation failures zinaenda kuvunjika leo in the mighty name of Jesus. And from today kuonekane new spirit, the spirit of excellency, spirit of order, spirit of grace ya Mungu, the spirit of the presence of God, the spirit of the glory of God ianze kuonekana juu ya maisha yako. My Father and my God, mafuta haya Bwana ninaweka wakfu in the name of Jesus. Napoyamwaga madhabahuni haya, ninatangaza kwa mafuta haya, any yoke ambayo imekuwa ikipigana hii huduma itaisha na imeisha from today. Na yeyote atakayekuwa anaingia kwa hii madhabahu, either ako na cancer, ako na HIV, ako na arthritis, hanaga ndoa, hanaga kazi, frustrations za maisha, from today I declare in the name of Jesus, all those yokes zimevunjika, na wote watakaokuwa wanaingia kwa hii madhabahu watakuwa wanapokea freedom. Wenye hawana ndoa wataanza kupokea neema ya ndoa. Wenye hawana kazi watakuwa wanapokea neema ya kazi. Wenye hawana waume ama wake watakuwa wanapata. Wenye watakuwa na magonjwa itakuwa inayeyuka yenyewe. And because madhabahu hulinda, haya madhabahu itakuwa ikilinda hawa watu in Jesus name. Amen. So ningeomba my family watangulie hapa kwanza. I anoint you guys. Maandiko inasema Daudi alipokutana na Mungu, kitu ya kwanza alifanya ni kubariki nyumba yake. Na mimi natangulia na kubariki nyumba yangu in the name of Jesus. Father, I declare with this oil, I declare I set her apart. I declare your glory. I declare your favor. I declare your blessings. With this oil, I declare any yoke, any Adamic yoke from today imeisha in Jesus' name. And from today, may the anointing of God iweze kuonekana juu ya maisha yenu na you are set apart na iwavike utukufu wa Mungu in Jesus' name. Amen. Tutaanza pande hii. Emma, kuja hapa. I anoint you today in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. And I declare kuanzia leo anza kuexperience benefits za kufufuka kwa Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Amen. Tufuatane hivi tafadhali. Yes. With this oil I declare, I anoint you, uanze kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo kuanza kumanifest ndani ya maisha yako. Baraka za kufufuka kwa Yesu Kristo zionekane juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Kutoka leo anza kuishi with freedom. Anza kumtumikia Mungu with freedom. All yokes zivunjike in Jesus' name. Amen. Tufuatane hivi tafadhali. With this oil I declare in the name of Jesus ya kwamba all manner of yokes ambayo imekuwa ikisumbua maisha yako kutoka leo, because we have celebrated the risen Christ, the anointed of one, the anointed of God, may this oil finish all your struggles, all curses, all failures, all frustrations in your life. I mark you for the glory of God in Jesus' name. With this oil, I set you apart in the name of Jesus, ya kwamba kutoka leo hautahukumiwa tena na hukumu za first Adam, lakini maisha yako yata reflect the divine nature ya the second Adam who came to give us life. I speak life in your life, life in your calling, life in your ministry, life in your children, life in your marriage, life in your destiny. From today, live to manifest the nature of God in Jesus' name. Amen. With this oil, I set you apart from today. And I declare the blessings of God, the benefit of salvation of God, the benefit of the risen Christ. Alisema kitu moja, watoto waje kwangu. May you start enjoying hizo benefit za kwenda kwa Yesu. I set you apart with this oil in Jesus' name. Father, I declare in the name of Jesus, with this oil, I set Mary apart from any manner of yoke of the first Adam. Na ninamfunganisha na covenant yako akuwe murithi wa nature yako, huduma yake, ndoa yake, maisha yake yakuwe na grace ya nature yako Bwana. Struggles ziishe in the name of Jesus. I set apart your son na namtenganisha na every old nature na ninamuunganisha with the divine nature of Christ. Magonjwa isimpate, failure na frustration za maisha zisimpate in Jesus' name. Amen. Mtu wa keyboard kuja hapa. Father, in Jesus' name, I anoint this brother with this oil. I declare, I set him apart. Ninamdisconnect na the first covenant of the first Adam, na nimamuunganisha na icoki rĩaku rĩu ihũthũ na inyoroku, rĩu rĩihũrĩtwo nĩ favor, baraka, ushindi, utajiri, ufunuo, Na uwezo. From today na kuunganisha na the yoke of Christ. And I declare it is finished. All manner of yokes zilikuwa zinapigana na maisha yako in Jesus name. Amen. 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 So Father, in Jesus name, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Tumesherehekea kufufuka kwako Yesu Kristo. Naomba ubariki hawa watu wako wanapoenda manyumbani, walinde, wahifadhishe katika neema yako. Kusipatikane mkono mwa ule mwovu ukiguza maisha yao ama biashara zao. May that oil protect them. May that oil open doors for them. May that oil bless them. Attract your favor, attract your destiny helpers in their lives in Jesus' name. Amen. Now let us share the grace. What? Offering. Oh. Okay, wacha to share to the grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. So Yesu alipofufuka, watu walitoa sadaka zao, tulipewa haki ya kutoaga sadaka kwa Mungu wetu. Tulipewa haki ya kuitwa makuhani. Sasa ni wakati wetu kama makuhani tutoe sadaka zetu, fungu letu la 10. Ukifanya kazi, jifundishe kutoaga fungu la 10. Okay? Ukipata mshahara, toa fungu la 10. Unapewa 10,000. 1,000 sio yako, 1,000 ni ya Mungu. Ukibarikiwa na mtu na 500, 50 sio yako, 50 ni ya Mungu. Kwa hivyo bring your offering. Hapa ndipo tunatoa sadaka zetu. Leta sadaka zako, uko na cash. Wenye tunatoa sadaka zetu katika M-Pesa, tutatoa sadaka zetu katika hiyo paybill number. Wewe ambaye unatoa sadaka zako ukiwa online, ungetaka kutoa sadaka zako hata kusupport madhabahu haya na sadaka zako, katika telecast yako kuna wa paybill number and our M-Pesa number, utatoa hapo na Mungu atakubariki. Wacha tutoe sadaka zetu wenye tunatoa kwa simu, tutoe sadaka zetu. Tutoe sadaka zetu na Mungu atatubariki. May God grant you harvest, na kazi ya mikono yako ifanikiwe, na kazi ya mashamba yako na mavuno ya mashamba yako yapate mazao katika jina la Yesu. May God bless you. May God give you abundance ya baraka zake in Jesus name. Let every believer say amen.